Naam, karibu tena mtazamaji. Leo tunataka kuangazia endapo tunasema na kutenda au tunasema na kusema kama taifa, hasa wakati ambapo tunasema kuhusu afya bora kwa kila mmoja. Je, ni afya bora au ni bora afya? Kuna kongamano ambalo litakuwa likifanyika wiki kesho kuanzia tarehe 13 hadi 15, litafanyika hapa jijini Nairobi. Linafanyika kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 25. Mara ya kwanza lilifanyika mwaka 1994 katika jiji la Cairo nchini Misri, na linalenga kuangazia jinsi ambavyo mataifa yanaweza kushirikiana katika kuimarisha maisha ya kila mmoja. Je, kama Kenya tunapoleta kongamano hili tuna lolote la kujivunia? Kwanza kabisa tuangazie historia fupi na takwimu kuhusiana na kongamano hili ambalo litakuwa likifanyika wiki kesho. Nilivyokutajia ni kwamba ni mkataba ulioidhinishwa mwaka 1994 na mkataba ulithibitishwa tena mwaka 2015 na mataifa takriban 179, si 194, 179 yalitia saini, Kenya ikiwa mojawapo ya mataifa haya ambayo yaliingia kwenye mkataba huu kwenye kongamano ambalo liliandaliwa Cairo nchini Misri. Malengo ya kongamano hili ilikuwa kushughulikia idadi ya watu, kupunguza umaskini na pia kuimarisha maendeleo katika mataifa yote. Na hatua zilizopigwa kufikia sasa baada ya kongamano hilo miaka 25 baadaye, tunaona vifo vya kina mama wanapojifungua vimepungua hadi asilimia 40. Je, ni ya kuridhisha? Vifo vya wakati wa kubalehe vimepungua hadi asilimia 32 na kusambazwa kwa dawa za kupanga uzazi za kisasa zimefikia asilimia 32, kumaanisha takriban wanawake milioni 200 hawafikiwi na dawa hizi. Watoto wa kike shuleni wameongezeka ikilinganishwa na awali. Unaona hapo ni takwimu labda za kuridhisha, hadi asilimia 91 ambao wanaanza hadi kuendeleza masomo katika vyuo vya juu. Kuna wabunge zaidi wa kike, sijui hapa Kenya hali iko vipi, hadi asilimia 24. Ukeketaji pia umepungua katika mataifa 24, asilimia, si asilimia, mataifa 24. Na tunapoangalia changamoto zilizopo hadi sasa ni kwamba wanawake 830 hufariki kila siku wakati wanajifungua hapa nchini Kenya, wakiwa wanawake 22 ambao wanafariki kila siku wakati wa kujifungua. Asilimia kubwa kati yao ni wale walio na umri wa kati ya miaka 15 hadi miaka 19. Wasichana 33,000 huolewa kabla ya kufikia miaka 18. Tunapoendelea kuangalia changamoto ambazo zingine zipo, ni kwamba wanawake milioni 200 bado hawafikiwi na dawa za kupanga uzazi za kisasa. Je, changamoto iko wapi? Tutakuwa tukiangazia haya. Vijana zaidi ya milioni 2 wa miaka kati ya 10 na 19 wanaishi na HIV, wana virusi vya HIV. Baadhi hupata maambukizi wanapobalehe. Na pia tunaona thuluthi moja ya wanawake huripoti dhulma za kimapenzi. Na je, hali iko vipi humo nchini? Ndiposa tunataka kuliangazia swala hili kwa kina. Wewe binafsi nikikuuliza, unaridhika na hatua ambazo zimepigwa na taifa la Kenya katika kudhibiti au kushughulikia mambo kama haya, hasa vifo vya wanawake wanapojifungua? Je, wewe binafsi umeridhika na juhudi za taifa katika kuzuia vifo vya watoto na kina mama wakati wa kujifungua? Tunataka kulijadili swala hili kwa kina. Tuko nao wageni hapa studioni. Kando yangu ni Angela Nguku, mkurugenzi mkuu wa White Ribbon. Yeye mbona nikuzungumzie White Ribbon ni nini? Utakuwa ukituambia muda usiokuwa mrefu. Na pia tuko naye Daktari Elizabeth Gitau ambaye ni kiongozi wa muungano wa matabibu nchini KMA, Kenya Medical Association. Shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Kwa nini uko hapa, Angela?
Kwa sababu
White Ribbon mnahusika na mambo gani?
tunahusika kuzungumzia na kuwahamasisha Wakenya na pia wana serikali kuhusu vifo vingi vya wamama wakati wanajifungua na wakati wako wajawazito. Pia tunaona wasichana wengi wanatoka shule wanapata mimba wakiwa wachanga kutoka age 10 to 19, na pia watoto wengi wachanga wanakufa. Tunaongelea juu ya watoto kama 34,000 kila mwaka wakifariki wakati hawajafikisha, wakiwa wadogo bado kama newborns. Kwa hivyo kwetu ni kusema kweli hatuwezi kubali kuangazia uone wamama wakikufa wakati wanaleta uhai duniani. Na kwa hivyo shirika la White Ribbon linaongelea ama tunatetea haki za wakina mama wakati wako wajawazito na wakati wanajifungua, na kuhamasisha wananchi kujua kweli wako na haki na haki ya kupata afya bora, sio bila, bora afya kutoka na ile, I mean, health is a human right. Kwa hivyo lazima wajue ni haki yao, si ati wanafanyiwa privilege ama ni privilege kwa serikali. Kwa hivyo tunatetea kusema kweli wamama I mean, wamama zaidi ya 8,000 kila mwaka ama wamama 22 kila siku ni wamama wengi sana. Hata mmoja akifariki wakati anajifungua ni wamama wengi sana. Kwa hivyo ndio sababu tuna exist kama White Ribbon. Yeah.
Daktari, nikiendeleza pale ambapo Angela amezungumza, wanawake 22 kila siku wanafariki. Je, ni kwamba hakuna hatua ambazo tumezipiga kama taifa au tatizo haswa liko wapi tunaposhuhudia vifo hivi, na ni wapi haswa ambapo tunaona ongezeko, mijini, vijijini, hospitali za umma, hospitali za binafsi, au tatizo haswa pengo liko wapi?
Niseme hivi kwamba tumepiga hatua kama nchi kulingana na pahali tumetoka, lakini bado watu 22 wakifa kila siku, hilo ni gari nzima kama basi nzima ambalo linakufa, na hao ndio wanawake ambao wanategemewa katika manyumba yao na pia wanategemewa katika maendeleo. Shida ambayo tumekuwa nayo katika hii nchi ni kwamba ile huduma za afya katika hospitali zetu hazijafika kiwango ambacho tungeweza kusema tumefurahi. Kwanza ni ukiangalia ile idadi ya wauguzi na idadi ya madaktari katika mahospitali zetu bado iko chini sana. Na pia ukiangalia ile kazi ambayo wanaweza kufanya, unaangalia kuwa wanaweza kufanya kazi mingi kushinda ile wanaweza kufanya katika siku moja. So wanawake wengi wanakosa kuona daktari na wanawake wengi wanakosa kuona wauguzi. Shida ingine ni unapata ni kuwa vitu kama damu katika hospitali. Unapata kuna shida kubwa ya damu katika hospitali, na vitu ambavyo vinachangia wanawake wafe ni PPH, what we call postpartum hemorrhage, ile ambao wanapoteza damu katika wakiwa wanapata watoto. Shida nyingine pia unapata ni hawawezi kufikia hospitali kwa sababu ya mabarabara ama ukosaji wa pesa. So hatujafikia bado.
Angela, tunapoangalia hali ilivyo, nimemuuliza hili swali, tunaona athari au pengo haswa liko wapi? Kina nani wanaathirika zaidi, mijini, vijijini, na wanaokufa zaidi ni katika hospitali za umma au hospitali za binafsi, tunapoangalia, kwa sababu wewe unakuwa nao kila siku?
Kwanza tuseme wengi wao wanaofariki ni wenye wanaishi vijijini na pia wenye wanaishi kwa slums za miji mikuu mikuu. Tunaweza sema tunaona wengi wakifariki wenye wako katika hospitali za umma, kwa sababu kama unaweza afford kwenda kwa hospitali za private, unamaanisha uko na hela kidogo kiasi ya kusema kweli unaweza enda kujifungulia, unaweza chagua. Lakini yule mwenye hana hiyo fedha ama hana hela hawezi kuchagua. Kwa hivyo wengi wao wanafariki kwenye hospitali za umma, na wengine wao hawana, tunasema hawana trust kwa hizo hospitali za umma, kwa sababu either wanajua mtu alifarikia huko ama washaenda huko wakapata hakuna madawa, ama wakaenda huko wakadhulumiwa. Kama kuna report yenye ilitolewa last year February inaitwa Confidential Inquiry into Maternal Deaths, na ilionyesha kuwa wamama wengi wanaofariki katika hospitali zetu za umma wanafariki 9 out of 10 women ama 9 out of wamama 10 wanaaga dunia kwa sababu ya quality of care. Kwa hivyo quality of care kwa hiyo hospitali tunasema wakati free maternity care ilikuja ilisema watu waende hospitali wajifungue na ni free. Wakaenda, lakini daktari aliposema wauguzi ni wale wale tu, hawajaongezeka, madaktari hawajaongezeka, vifaa vya kufanyia kazi bado hazijaongezwa, hata kama zimeongezwa hazijafika kile kiwango. Kwa hivyo wamama wanaenda huko wanakuta muuguzi ni mmoja ama ni wawili, wanakuwa wengi, wale wauguzi hawawezi hata kuwadhibiti wale wamama. So at the end of the day unaambia tunaenda hospitali kwa wameongezeka kwa hospitali, lakini ukienda kwa ile hospitali unakuta ile quality wanapata sio ile inastahili kupewa. Kwa hivyo wengi wao wanaaga dunia.
Na tutakuwa tukirudi na kauli zako mtazamaji. Tumekuuliza umeridhika na juhudi za taifa katika kuzuia vifo vya watoto na kina mama wakati wa kujifungua. Kufikia sasa asilimia 26 mnasema ndio, asilimia 74 mnasema la. Nitakuwa nikisoma